سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمني نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa binadamu ni mwanaharakati, basi hakuna harakati yoyote ile ambayo haina lengo. Kila harakati ina lengo. Sasa tuje katika haya malengo. Je, kila binadamu anajipangia malengo yake mwenyewe au kuna watu maalumu ambao wamewekwa ili wawapangie waliobakia malengo? Au binadamu wote kwa tofauti ya daraja za elimu zao na akili zao na nguvu zao na kile walichonacho, malengo yao wanapangiwa katika upande usiohusiana sana binadamu? Jawabu ni kwamba kila binadamu kwa daraja yake alionayo na nafasi alionayo na elimu na akili na mali na kila kitu, malengo yake anapangiwa na upande usiohusiana na yeye, upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akili za kibinadamu ni fupi, haziwezi kupanga malengo yakawa na malengo yote ambayo wamejipangia binadamu tokea kwanza kwa dunia mpaka leo, baadaye wanabaini kwamba sio, ikiwa malengo yale hayana uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walitokezea watu wakawa wao kazi yao ni matamanio tu kupita kiasi, kupindukia, yakawaangamiza. Wakatokea watu wakamuona mwanamke ni rijsum min amali shaitan, ni uchafu utokanao na shetani. Hawamjali mwanamke, wanamtumilia kwa starehe tu, wakiingia katika siku zake wanamtenga, akifiwa na mumewe anatupwa nguo, hapewi viatu, havai. Kifupi alidharauliwa kupita kiasi, likapita hilo. Wametokea watu wakaitukuza na kuitakasa akili, wakaona akili ndiyo kila kitu, ikawaangamiza akili. Lakini kuna watu sasa hivi wanaishi kwa kumuona mwanamke ndiyo bidhaa ambayo ni chambo, sijui tuseme chambo, sijui niite vipi mimi kwa lugha nyingine. Ukitaka kuvua samaki unatia mdudu mule chakula kama nyungu nyungu au chochote kile, unakitupa baharini na ndoano ile, anakuja samaki ananasa. Kwa hivyo mwanamke sasa hivi ametumiwa kama ni diaya ya kuwafanya watu kivutio cha kila kitu ni mwanamke, na watu kukidhi starehe zao kwa gharama yoyote ile itakayowezekana. Hili nalo litakwisha. Kuna watu wanadumisha mila na utamaduni, wamekuwa nyuma kuliko waliokuwa nyuma. Kwa hivyo binadamu, malengo yako ukijipangia lazima unafeli, unafeli kwa sababu akili yako ni fupi. Sasa dhalika alkitab, hiyo Qur'ani ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu, ni kiongozi wa wacha Mungu. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa location, watu wanatumia location. Wewe umetoka pahala unakwenda pahala ambapo hupajui. Zamani ilikuwa ni lazima ukifika pale aje mtu wa kukuongoza kukupeleka kule ambako unakwenda. Bila ya hivyo utakuwa huwezi kufika, au ukutane na watu wenyeji wa pale, vyovyote itakavyokuwa lazima upate kukuongoza. Sasa hivi kuna location, watu wanasafiri, wanakwenda sehemu mbalimbali, wanakwenda Uchina, wanakwenda Uzunguni, wanakwenda sehemu zote, wanakwenda, ana location yake mwenyewe, anaangalia kwenye simu inamuongoza, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Dhalika alkitab, kwa Muislamu hichi kitabu hichi Qur'ani, hudan, ndiyo location yake, ndiyo kiongozi wako atakayekuongoza. Hudan lilmuttaqin, ni kiongozi wa wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao wanaamini ghaib, wayuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanasimamisha sala na wanatoa tuliowaruzuku. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wale ambao wanaiamini tuliyokushushia wewe na tuliyoshusha kabla yako, na wakaamini kwamba kuna akhira, siku ya mwisho, wakawa na yakini nayo. Ulaika ala hudan min rabbihim, Hawa wana location na mwongozo wa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakaofanikiwa. Ikiwa kila mtu atafata matamanio yake, dunia haikaliki. Kuna anayependa mali, kuna anayependa ukubwa, kuna anayependa dhulma, kuna anayependa, kila mmoja ana lake analolipenda. Sasa wewe umewekewa chakula kwa sababu unakipenda, ukila hata kama kina sumu. Akitokea mtu akakwambia usile hicho kina sumu, utakula wewe? Utakuwa huli. Huyo aliyekuongoza wewe kwamba usile kina sumu, hii ni location yako. Hasa na sisi katika dunia hii kuna sumu mbalimbali ambazo ni nzuri, zinavutia, ukiziona huwezi kujua. Wewe unakuta keki unaipenda, hujawahi kuila, maskini ya Mungu, ndo kwanza umeiona imetulia tulia hivi ukaipenda, kumbe ina sumu, utaila utakufa. Mwingine anapenda biriani, mwingine anapenda tambi, mwingine anapenda, ndo maasi hayo tena.
سما